Na kitu moyoni
Wasanii wa muziki wa Bongo Flava nchini wanaoliunda kundi jipya linalokuja kwa kasi julikanao kama Makomando waongea na E-newz kuhusiana na staili mbalimbali za muziki ambazo zimetawala nchini, ambapo hivi sasa wao wameibuka na staili yao ya kibega. Aidha, washikaji hawa ambao wanaifagilia sana E-newz kinoma kwa sasa wanafanya vizuri na video ya wimbo wao Simama Kibega, wimbo ambao hivi sasa umetokea kubamba kupitia stesheni mbalimbali za luninga nchini.
Dhumuni la kuja na staili mpya ambayo inaitwa kibega.
Yep.
Kwa Watanzania wengi au Tanzania hatuna staili nyingi sana. Kwa hiyo ni kama tunaongeza idadi ya staili ambayo kibega wanatumia mabega, kwa maana sisi Watanzania tujivunie kwamba tuna staili kama wenzetu wa South Africa, America. Ukiambiwa America wana staili gani, unasikia mara crunk, mara dag ambayo sisi tunacheza. Kwa nini sisi Watanzania tusijivunie na staili zetu?
Kuwazia mrembo wewe.
Mwanamuziki wa kimataifa Joe Thomas atatua jijini Nairobi kesho kwa ajili ya onyesho lake linalosubiriwa kwa hamu weekend hii tarehe 31 Machi. Joe atasindikizwa na meneja wake pamoja na baadhi ya wanamuziki kutoka katika bendi yake katika ziara hii itakayokuwa ni ya kwanza kabisa katika historia ndani ya ardhi ya Kenya. Onyesho hili linakuja ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu kutoka kwa albamu ya mwisho nyota huyu ambayo ilishika chati mbalimbali duniani, albamu inayosimama kwa jina The Good, The Bad and The Sexy. Wasanii wazao watakao kuwepo katika onyesho hili kumuunga mkono Joe katika kunogesha burudani siku hiyo ni pamoja na June Gauchui akiwa na support yake kutoka kwa Eddie Gray na bendi kali ya Different Faces inayochipukia jijini Nairobi. First Lady wa Gagamel Crew Zuena Ssali hivi karibuni ameachia picha zake kupitia mtandao maarufu wa kijamii kuthibitisha hali ya ujauzito wake na habari kuwa anatarajia kujifungua mtoto wake wa tatu hivi karibuni. Wiki mbili zilizopita, Bebe Cool alisafiri kuelekea Marekani kuiona familia yake ambayo ipo huko kwa sasa, na anatarajia kurudi mwisho wa mwezi huu kwa ajili ya maonyesho kadhaa, kisha atarejea tena huko Marekani ili kuwa karibu na mke wake hadi mtoto atakapozaliwa. Bebe Cool na Zuena hadi sasa wana watoto wawili, Alpha pamoja na Berta, na nyota huyo pamoja na mkewe wanawekwa katika kundi la watu maarufu wachache ambao wameweza kudumisha mahusiano yao kwa muda mrefu. Kwa kweli tunakutakia kila la heri Zuena, uzae mtoto salama. Aliyekuwa nyota machachari wa mpira wa kikapu duniani Magic Johnson sasa amekuwa sehemu ya wamiliki wa timu ya Los Angeles Dodgers baada ya kampuni anayofanya nao kazi kuafikiana kuinunua timu hiyo kwa kitita cha dola bilioni 2. Magic pamoja na McCourt wametangaza mpango huo mapema jana, mpango ambao utamuunganisha mkongwe huyo wa mpira wa kikapu pamoja na timu hiyo yenye historia mwishoni mwa mwezi ujao. Magic amekuwa kama uso wa kampuni ya Guggenheim Partners ambao ndio wameingia katika makubaliano haya, lakini bado mambo hayajakamilika mpaka kukamilika kwa kibali cha makubaliano hayo kutoka kwa vyombo vya kisheria.
Mabega, kibega, kibega, kibega.
Bega, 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 kibega.
Okay, hai.
Hi. Unaangalia E-newz na Dominic Nyarifa.
Unaangalia
Hala five.
bye.
Makomando.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku tukilala na kuamka. Mimi Dominic Nyarifa, asanteni sana kwa picha zenu za Hala 5. Kwa kweli leo nazimwaga video clip hizi ambazo ni kwa njia ya simu. Hebu tucheki washikaji wanasemaje.
Naitwa Mansuri kutoka ndani ya Kinondoni. Nawapa hai ndugu zangu wote, nampa hai Maina, nampa hai DJ Joe wa Kinondoni, bila kusahau angalia E-newz EastAfricaTV. Burudani bwana, kula dawa gwala kwanza.
E-newz imeletwa kwenu.